Wewe ni Muislamu, popote ulipo, jipige kifua mara tatu. Jiambie asante Mungu kwa kunifanya nichague dini nzuri na yenye heshima na maadili. Yes. Kama wewe ni Muislamu, popote ulipo, jipige kifua mara tatu. Jiambie asante Mungu kwa kunipa nafasi ya kuchagua dini sahihi na yenye maadili ya kutosha. Mimi niliosimama mbele ya hii kamera ni Mkristo ambaye mpaka sasa hivi najisikia aibu kutoka huko nje na kuambia watu mimi ni Mkristo. Nasikia aibu kutoka huko nje kuambia jamii kwamba mimi ni Mkristo ambaye dini yetu imeamua kuchezewa na kila muhuni anayejisikia kuichezea. Kila muhuni ambaye anaweza kuamka asubuhi kujisikia kufanya anachojisikia yeye, dini yetu ya Kikristo ndipo ilipofikia. Sijakataa kama mimi ni Mkristo, naamini katika Mwenyezi Mungu, lakini naamini katika imani ya Ukristo, lakini mpaka sasa hivi tulipofikia Wakristo, mpaka sasa hivi dini yangu ya Ukristo ilipofikia, sijui niseme ni naona aibu mbaya. Najisikia aibu hata kusimama mbele za mtu nikaambia mimi ni Mkristo. Wahuni kwenye dini yetu wameamua kujiingilia wanavyojisikia. Kila mtu anayejisikia kuamka asubuhi akafanya anachojisikia anafanya. Mtu akiamka asubuhi anataka hela za ujenzi, anafungua kanisa, anaenda kuambia waumini njooni na sadaka 500,000 nitakuponya. Look at us now. Ona aibu ambayo kiboko ya wachawi anatuaibisha huko nje. Oneni aibu ambayo watu wanaojiita watumishi wa Mungu wa ajabu. Sijakataa kwamba hakuna watumishi wa Mungu. Hapana, kuna watumishi wa Mungu wametumwa na Mungu, lakini kuna hawa wahuni wamekuja kutuharibia Ukristo. Oneni aibu tunayoipata kwenye mitandao ya kijamii. Oneni dunia inavyotupea aibu na Ukristo wetu. Oneni wenyewe. Sijai kuona Muislamu ameamka asubuhi aenda kuchezea dini yake. Hakuna. Lakini always ni sisi wa Kristo. Kiboko acha ni kusema mbele ya kamera na kusema asanteni wa Tanzania kwa kunipa pesa na malizia majengo. Kweli. Na si kwa sababu labda mtu, hapana, watu wameshaona ni ya kuchezea. Mtu ameamka amelala njaa siku mbili, anaenda kutesti sauti yake kwenye mic, oh hallelujah, anatoka nje. Na watu wanaenda. Thank God, watu wanaenda. Unamlaumu nani? Unamlaumu nani? Watu wameacha kumwabudu Mungu, watu wameacha kuamini imani zao wenyewe. Wanaamini mtu ndo anaweza kutatua matatizo yao na sio Mungu.
Hey! Fire! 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 Ah! Ah! Jesus! Bring it up! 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 Bring him up! Bring him up! Bring him up! Bring him up!
Can you imagine? Mtu anaamini matatizo ya binadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu yanaweza kutatuliwa na mwanadamu mwingine. Can you imagine?
Yesu Kristo ni Mgogo. Yesu Kristo ni Mgogo wa Dodoma, na bustani ya Eden iko Dodoma. Na Ibrahimu baba wa imani ni Mgogo. Na Ibrahimu baba wa imani ni Mgogo wa Dodoma. Na bustani ya Eden iko Dodoma. Na Ismaili ni mtoto wa Ibrahimu. Ibrahimu ni Mgogo na Ismaili ni Mgogo, upande ni Mlangi.
Na ndio maana tumefikia hatua tunafanyiwa vitu vya hovyo, mtu hata kuvisikia unaona aibu. Kiboko ya wachawi yuko Kongo anajenga.
Na mtazamaji, ni kiboko ya wachawi. Kwanza nimenenepa. Kwanza nimenenepa, maisha huku ni mazuri. Wakati najenga haujachangia hata 100. Hizi zote ni pesa zangu. Haujachangia hata 10. Hapo nikikwambia lipa kiingilio 500,000, unaenda kuambia uko wenu wote mzima, na niita mwizi. Iba na wewe kama ni rahisi. Kwa hiyo tuko hapa bado nasubiri vile viingilio vyenu, nimevimisi sana. Zile 500,000 laki tano. Nimezimisi kwa kweli kwa ajili ya maendeleo ya kazi hapa Lubumbashi. Najua wanaonipenda watatoa tu. Sio kwamba ukitoa unakuwa mjinga. Wajinga ni wale ambao hawatoi. Mungu akubariki. Tukutane hapa Lubumbashi.
Look at You now. Wewe na magonjwa yako, matatizo yako bado yapo kwenye familia yako, mnafuatiliwa na roho za kichawi, mashetani, majini, matambiko, hayajaondoka, pesa yenu ndio imeondoka. Aibu gani? Aibu gani hii? Aibu ya aina gani tunapata Wakristo? Ni aibu kiasi gani? Tumechoka kuona mauzauza, tumechoka. Ifike hatua hata kwenye hii nchi wafanye tu kama Rwanda walivyofanya, rais atoke afunge makanisa ambayo hayaeleweki, basi. Basi tumechoka. Mimi nimechoka.
Unafuatisha mkono na kuchezesha kidogo na kutingisha. Sasa ndo nini? Unapuliza moto, unawasha majani. Alafu wewe tukipiga hela, wewe unaweza wewe. Aya, jamaa anaweza sana huyu. Anaziweza huyu. Anaziweza sana huyu. Ha, huyu baba huyu. Si umeona kama hapa, mbona sisi tulikuwa tunachukua hela hapa? Sasa hapa naanza kusema kama mlivyoona, namalizia sasa lile la mbwembwe sasa. Lile la mbwembwe sasa la dharau lile. Lile fire la dharau sasa. Nikikupiga hilo fire la kitambaa wakati nakuja huko. Hapo sasa nataka nichukue. Najua wengi mna matatizo ya vitovu na nini vya wazee wenu na babu zenu. Lakini kama nilivyomfungua huyu. Haya, ambayo unahisi una hiyo changamoto, kimbia mbele, utawaona kule. Yes papa, yes papa, yes papa, yes papa, yes papa. Vituko vya ajabu ajabu. Mimi nakwambia wewe, furika moto, furika Yesu, furika Roho, furika neno, furika neno, furika neno, utamuona Bwana bila bla bla na vituko vituko vya ajabu ajabu. Utamuona Bwana.
Ili ujue Uislamu ni dini ya haki na dini ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana Uislamu umeshindikana katika dunia hii, kwa sababu Uislamu unasimama na haki ya Mwenyezi Mungu, hauna ujanja ujanja. Ili ujue hilo, jitahidi sana kuchunguza kwa ndani sana.